Habari zenu wazee. Mimi kama ninavyofahamika naitwa Vincent Honorat Kigosi almaarufu kama RAY, au pia kuna cheo kingine kimeongezeka naitwa Baba Jaden. Niko hapa kwa ajili ya kutangaza rasmi sinema yangu mpya ambayo so, not niseme yangu, ni sinema ambayo nimeshirikishwa. Nilienda kushutia Zambia. Sio niko mimi pamoja na Kajala Masanja pamoja na Kesi Kabwita ambaye ni Nigeria imechanganyika na Mzambia. Ni movie nzuri sana. Nadhani Watanzania kwa muda mrefu sana sijatoa movie, nadhani na miaka kama miwili hivi kutokana na jinsi soko jinsi ilivyo kwa sasa. Lakini kwa kumshukuru Mungu, nimshukuru Mungu sana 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 kwa hawa MPTV kuja kuinvest hapa, manake ni kilio cha muda mrefu sana. Unapeleka kazi yako kwa MUHINDI, unauza hakimiliki yako na kwa huna haki nayo. Lakini hawa wakombozi MPTV wameingia hapa, manake wanachukua movie yako kwa muda tu, labda miezi 6, wanakurudishia kazi yako. Kwa hiyo unakuwa huuzi copyright yako. Kwa mfano tuna mifano mingi tu sasa hivi. MAMA KANUMBA analia njaa kwa sababu kazi zote zile za mwanae ambazo alizifanya ziko chini ya MUHINDI. Kwa hiyo tumeona, tumejifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo MPTV hawa wameingia hapa maana yake kuja kutukomboa sisi wasanii, kwamba wanapopeleka movie yako maana yake inakuwa sio mali yao, kwa muda tu, kwa kipindi labda miezi 6 au mwaka mmoja inakuwa iko chini yao. Baada ya hapo mtu anaichukua movie wewe mwenyewe. Kwa hiyo sinema inaitwa Imetosha, ni sinema nzuri sana, sijawahi kubahatisha katika upande wa quality pamoja na uchezaji. Na katika hiyo movie nimeigiza kama international player, yani ni mchezaji kama vile Samatta alivyokuwa kule Genk, na mimi ndo nilienda Zambia kucheza mpira. Sasa yaliyomo humo ni balaa. Mimi sijawahi kubahatisha kwenye kazi zangu. Kwa hiyo ningesema tu wanahabari na Watanzania wote, Imetosha ni movie inayokuja kuleta mabadiliko makubwa sana, kwa sababu nimebadilika, nimecheza kama mchezaji mpira. Kwa hiyo tumetumia viwango vingi, na hata director ni mtu mkubwa sana, nimefanya naye kazi, nimemuona kwa sababu mwenyewe ni director pia. Kwa hiyo ni movie nzuri na napenda Watanzania ikiingia kwenye MPTV. Alafu MPTV ni application ambayo una download tu kwenye simu. Unaingia kwenye Play Store, unaingia unaandika tu pale MPTV, una download. Wiki nzima yani unaangalia sinema kwa shilingi 2000 tu. Ni karibu na bure kabisa. Kwa hata Mtanzania wa kawaida kabisa ambaye anatumia labda dola 1 kwa siku anaweza ku afford kuangalia movie zetu. Kwa hiyo hii MPTV imekuja kurahisisha yani uangaliaji. Unajua movie zilikuwa zinauzwa shilingi 5000 na maisha jinsi yalivyo kwa sasa hivi ni magumu, ni ngumu sana mtu kuangalia kutokana na maisha jinsi yalivyo mtu. Unajua sinema hizi waangaliaji wetu ni watu wa kawaida, watu wa chini, watu wa katikati na wa chini kabisa. Kwa hiyo mtu kutoa shilingi 5000 kununua DVD kuangalia ni ngumu kwa sasa hivi. Kwa hiyo MPTV unatoa shilingi 2000 tu wiki nzima, kaka kuna movie 8 7 unaziangalia mpaka umalize wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni chance ni nzuri sana ya kuweza kuziangalia movie zetu. Kwa hiyo kimsingi mimi niwashukuru sana MPTV na movie Imetosha imeingia humo pia. Mimi ni mwenyewe mtaalamu kama kawaida yangu, nadhani Watanzania wataenjoy. Kama anavyosema Mlishongasa, enjoy soka, basi hapa ni enjoy cinema. Asanteni sana.